TV3. TV3. Game on.
Na la pili poor marking, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwetu. Wapongeze wachezaji, tumecheza timu dhidi ya timu bora. Kumbukeni tumecheza na timu ambayo imefika nusu finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo vijana wamejitahidi sana, mwalimu anaendelea kusuka kikosi chake, tumemuona amejaribu wachezaji wapya na wamefanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo tuna matumaini mechi zijazo tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi.
Nafasi yetu katika kuwania kombe la dunia bado unaiona?
Bado naiona kwa sababu ndio kwanza tumeanza, tumeshinda mmoja, tumepoteza mmoja. Kwa hiyo bado tuko kwenye nafasi nzuri sana.
Haikuwa matarajio kwa Watanzania kupata matokeo haya. Binafsi kwako imekuwa ngumu kiasi gani kupokea?
Kwenye mpira chochote kinatokea. Unapoenda kwenye mpira chochote kinatokea. Kwa hiyo matokeo yoyote yatarajie. Yes.
Kilio cha Watanzania muda mrefu timu ya taifa kufanya vizuri. Tuna nafasi ya kwenda AFCON, tunatafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, sio rahisi, lakini unapata picha gani kwa matokeo haya ambayo tumeyaona?
Napata picha nzuri sana tena chanya, kwa sababu timu inazidi kusukwa. Unapoona wachezaji wapya kwenye timu ujue huo ndio uendelevu wenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi na matumaini makubwa sana na timu hii.
Tusikate tamaa.
Naombe wa Tanzania tuendelee kuiamini hii timu. Asante.
Kwa aina ya timu tuliocheza nayo, haya sio matokeo mabaya kivile, na watu wa mpira wanajua hii ni timu ambayo kama utafuatilia matokeo yake, kilichotokea kwenye World Cup ya mwaka 2022, unaweza kujua level yake, na uwekezaji wake ni mkubwa na wa muda mrefu kama nchi kwenye mpira wa miguu. Kwa hivyo naona ni matunda ya uwekezaji huo wa muda mrefu yameitika sasa. Kwa hivyo sisi ambao bado tunajitafuta, kufungwa mbili na timu ile ambayo mziki wote na kina Hakimi na kina Amrabat na kadhalika, sio jambo la kututia unyonge hata kidogo. Naona tu ni matokeo ya mpira, na kwa aina ya timu tuliyocheza nayo sio mabaya kivile. No, sisi wengine ni washabiki wa mpira, wataalamu wa mpira wako kwenye benchi la ufundi pale na wakaamua kwamba hivi ndio inavyokuwa. Na hata ukiona sio kwamba boli lilikuwa litembei, boli limetembea mwanzoni vizuri kabisa, na kwa aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, kama ambavyo nimekuambia awali, usingetegemea Taifa Stars yetu hii icheze kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mabadiliko yalinishangaza kama mpenzi wa mpira wa miguu, lakini kilichoonekana uwanjani kimenionyesha kwamba mimi ni mshabiki tu na mafundi wako kwenye benchi la ufundi ndo kazi yao. Usi aim tu haya, kitakachotokea na kitokee tu, lakini tucheze mechi moja inayofuata, alafu tutajua mechi inayofuata baada ya hapo. Nafasi bado ipo na nikuhakikishie sisi tutafanya kila ambalo linawezekana liko ndani ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu vizuri kupata nafasi hiyo, lakini si guarantee kitu chochote. Kwanza nimeacha kushabikia Manchester United toka walivyokataa kuwauzia Waarabu. Niulize swali lako. Kama ambavyo nimejibu swali kuhusiana na matokeo haya na aina ya timu tuliyocheza nayo, kama ambavyo nilikuwa nimesema, una wachezaji wamecheza PSG pale, una wachezaji wanacheza Manchester United na sisi bado tunajitafuta. Kwa hivyo imenipa furaha kwamba wachezaji hao nimewaona katika dimba la Mkapa hapa na hawakutudhalilisha. Timu yetu imecheza vizuri, imepata matokeo iliyopata, japokuwa sio matokeo ya kufurahisha, lakini hayakuwa matokeo ya kudhalilisha. Na naangalia mpira tu sasa hivi.
Ni kweli hatukupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Imetuuma wote kama ambavyo wachezaji imewauma na sisi pia imetuuma, lakini kuna mambo yametufurahisha. Moja kati ya mambo ambayo yametufurahisha, tuna timu ya Taifa Stars. Kwa lugha ya Kikinga wanasema very young generation. Ni vijana wadogo ambao kwanza wana kipaji, wanaonekana wanaweza, na sisi tuna matumaini makubwa tunakokwenda. Wachezaji hawa wanaweza wakatutengenezea timu nzuri yenye ushindani wa kweli katika michuano ya Afrika na hata michuano ya dunia. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tumeliona. Ushindi wa Morocco wa bao 2-0, sawa, Morocco ni timu kubwa. Kwa wasiofahamu, hii timu imecheza nusu fainali mwaka jana kombe la dunia, na hii ni timu ya 4 kwa ubora duniani. Kwa hivyo mnaweza mkaona tulikuwa tunapambana na timu ya namna gani. Kwa hivyo mimi nataka kuwatia moyo wa Tanzania, msivunjike moyo. Hii ni mechi tu ya pili. Mechi nyingine nyingi zinakuja. Bado tuna uwezo wa kupata matokeo. Tumezungumza kwa muda mfupi uliopita na benchi la ufundi, hata wao wamefurahi sana kuona performance ya timu.
Uhakika maeneo walioyaona watakwenda kurekebisha, tutarudi kuwa na timu nzuri. Nataka nichukue nafasi hii pia kuwatia moyo wachezaji wa Taifa Stars. Msivunjike moyo. Mmecheza vizuri, hatukupata matokeo, lakini tuna timu nzuri. Hii ni mechi ya pili, tunazo mechi nyingine. Mmewaona Morocco, tutakwenda kurudiana nao kwao, lakini kuna timu zingine tutacheza nazo. Leo tumetuma ujumbe mkubwa kwamba hao ambao watu wengi walidhani tungefungwa hapa mabao 5, mabao 7, wameishia kutufunga mabao 2 na kwa shida. Wote mliona walivyokuwa wanayatafuta. Vijana wetu wametulia, bado vijana wadogo, miaka 19, miaka 20, miaka 21. Tuna timu ambayo tutaendelea kuijenga mwaka huu, mwakani, mpaka tunapokuja kucheza kuwa wenyeji wa AFCON hapa, hawa wachezaji watakuwa top class players. Kwa hiyo mimi na uhakika na sisi serikalini hatuna mashaka na Taifa Stars. Tumwachie mwalimu atengeneze timu vizuri taratibu, timu itafanya vizuri. Na tutakaporudi kwenye mzunguko mwingine, na uhakika tutakuwa tuna matokeo mazuri kuliko haya ya leo. Nataka niwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli wametuvika nguo. Sisi tuliokuwa tunasema njooni, njooni, njooni. Muda mfupi uliopita tulipokea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Anashukuru wananchi kwa kujitokeza kuja kuishangilia Taifa Stars tena usiku. Nashukuru sana Watanzania wote waliokuja. Tuendelee namna hii, msivunjike moyo na matokeo. Huu ndo mpira. Leo hatukupata matokeo, siku nyingine tutapata matokeo sehemu nyingine yote. Kama juzi tulipata matokeo dhidi ya Nigeria, tunapata timu zingine na michuano. Kwa hiyo Mheshimiwa, nawashukuru sana wote ambao mmekuja leo kuishangilia Taifa Stars. Tuendelee na moyo huu huu kila wakati Taifa Stars ikiwa Benjamin Mkapa, tuhakikishe tunajitokeza, tunaishangilia, tunaitia moyo. Inawezekana pengine tungeweza kupata matokeo mabaya zaidi, lakini watu wameshangilia na kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa umejaa. Mimi sikumbuki mara ya mwisho Taifa Stars kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni lini, lakini leo watu wamejaa tena usiku. Maana sasa hivi ninavyozungumza nanyi ni saa 6 na ni saa 6:30 ni usiku, na watu walikuwa wamejaa na wamekaa mpaka mechi imekwisha. Nawashukuru sana Watanzania, tuendelee kufanya hivyo na wadau mbalimbali tuendelee kushirikiana, tuendelee kuisupport timu yetu, tutapata matokeo mbele ya safari, msiwe na wasiwasi. Yaani kile kichwa cha mwenda wazimu sasa tunataka kukigeuza kuwa kichwa cha mwelevu. Kitakuwa ni kichwa cha mwelevu. Haja mtu sasa labda tutishe na makwaliti makubwa sana, lakini hawa vijana hawa, nataka niwaambie Watanzania, hawa vijana hawa tunakwenda kuwa na timu ya taifa bora kuliko wakati mwingine wowote. Hii taifa tunayoona, kuna wachambuzi wanajua. Mimi mchezaji jana nilikuwa uwanjani, nilikuwa nacheza, wachezaji mimi siogopi matokeo. Tunakwenda kuwa na Taifa Stars ya mfano, na mimi bado msimamo wangu uko pale pale. Operation Samia Kombe la Dunia inaendelea. Operation Samia Kombe la Dunia inaendelea. Hii ni mechi ya pili, bado tuna mechi nyingine nyingi za kupata point na kutafuta nafasi ya kucheza Kombe la Dunia mwaka 2026.
TV3, TV3, game on.